Kutoka Tupe Production, langu jina ni Kawiza. Moja ya mambo ya msingi ambayo unapaswa kuweza kuyaelewa na kuyatambua ni maamuzi sahihi ambayo mtu anayachukua wakati anahitaji kununua kamera ama anahitaji kuchukua kamera, aidha ni kwa kukodi ama kwa ajili ya matumizi maalumu, kwa ajili ya kuchukua picha angavu, picha zenye ubora wa kipekee. Sasa hapa nimekuainishia mambo ya msingi ambayo unaweza ukayazingatia wakati unahitaji kuchukua ama kununua kamera kwa ajili ya live streaming. Jambo la kwanza kabisa, lazima uhakikishe unazingatia ubora wa picha, tunasema resolution, ambapo kwa kiwango cha chini kabisa ninakupendekezea uweze kuchukua kamera ambayo inaweza kurekodi framerate, inaweza ikarekodi resolution ya Full HD ambayo tunasema ni 1080. Kwa hiyo ukipata hii hapa kwa kiwango cha chini inakuwa ni nzuri sana. Hii walau kuanzia hapo na kuendelea. Ukiweza kupata 4K maana yake bei inakuwa ni juu, lakini unaweza ukapata picha zenye ubora zaidi, lakini walau ianzie 1080. Lakini kitu kingine cha pili ni framerate. Framerate, kabla sijaenda kwenye framerate, resolution ama hiyo 1080 ni kitu gani? Ni ule upana wa video yenyewe, upana wa video yenyewe ambapo tunasema ni 1080, maana yake 1080, 1920 kwa 1080. Maana yake ule mlalo wima kimo mara upana, maana yake upana wake unakuwa ni 19 kwa 20, lakini kimo chake inakuwa ni 1080 pixels. Hizi ni zinapimwa kwa kimo cha ama kwa kima, kwa uzio wa pixels. Pixels sihitaji kwenda mbali sana kwenye hivyo, lakini pixels ni kimo ama ni kizio cha kupima picha, ule upana wa picha, ambapo inakuwa ni kama vibox vidogo vidogo ndani ya ile picha moja. Kwa hivyo ndivyo tunazungumza kwa habari ya uzio huo, navyosema Full HD ama 1080, basi ndio uweze kuelewa hivyo. Lakini kwa upande wa framerate inatakiwa ianzie 30, yani kwa kiwango cha chini zaidi ianzie 30, 30, 60, 30 au 60. Maana yake kadri ambavyo unavyopata framerate kubwa zaidi, maana yake hata bei yake pia inapanda. Lakini ukiweza kupata ambayo inaweza kurekodi kuanzia 30 inakuwa ni nzuri zaidi, inakuwa kiwango cha chini cha kuanzia, kwa kuanzia inakuwa ni nzuri. Maanake 30 kwa wale ambao wanafanya video za interview na makanisani ambazo hazihitaji watu kuweza kuhamahama. Lakini kwa wale ambao wanafanya video za michezo mbalimbali na motion kadhaa kadhaa, ukipata yenye 60 frame per second inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kitu kingine cha tatu cha kuzingatia kwamba pata kamera ambayo inaweza ikafanya kazi kwenye mwanga mdogo na ikakupa matokeo mazuri. Iko video yangu YouTube ambayo inaelezea yale mambo ya msingi kuhusiana na namna ya kuseti kamera yako. Ukitembelea Tupe Production na ukaangalia, kunayo video ambayo inaelezea mambo ya msingi katika kuseti kamera. Nimeelezea kwa kina swala zima la noise na noise ambazo zinaweza kutokea. Lakini kwa habari ya kupata kamera ambayo inaweza ikafanya kazi kwa kiwango kizuri katika kipindi cha mwanga mdogo, maana yake ni nini? Unaweza ukawa unafanya kazi eneo fulani ambalo mkaanza mapema lakini wakachelewa kumaliza. Maana yake hautalazimika kuwasha taa, unaweza ukasukuma ule muda ukaendelea kufanya. Unaweza ukawa unatembea, pengine yamkini ni kiongozi mkubwa au watu fulani, mkaenda sehemu na mkawa mnafanya tu sehemu ambayo kuna mwanga, lakini mkalazimika kuingia ndani. Sasa na wewe haukujiandaa kwenda na taa, lakini ukiingia mule ndani unaweza ukapata picha nzuri tu. Lakini pia kamera ya namna hiyo maana yake haikuhitaji uweze kufanya setting Nyingi sana ambazo za kulazimisha kamera yako iweze kupata mwanga. Maana yake ni nini? Itakufanya uweze kuipata picha kwa uzuri na kiwango chake kikubwa ambacho inapendeza na yenye muonekano mzuri. Na inakuwa ni tofauti na ile kamera ambayo unafanya setting nyingi ili uweze kupata mwanga. Kwa hivyo hakikisha unapata kamera ambayo inaweza ikafanya kazi kwenye mwanga mdogo. Nimezieleza faida za kuwa na hiyo kamera. Kitu kingine cha nne kwamba iwe na autofocus. Maana yake upate kamera ambayo inaweza ikatafuta sura yenyewe. Tunasema iwe na face detection. Face detection maana yake ni nini? Kwenye background, kwenye picha tuna sehemu tatu, kuna background, kuna midground na foreground. Sasa kwa mfano mimi hapa niko hapa, kuna vitu ambavyo viko mbele yangu, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma yangu. Sasa tukisemea habari ya autofocus, maana yake kamera iweze kuonesha kuchagua kitu cha msingi kinachotakiwa kionekane. Maana yake mimi ambaye niko hapa mbele yako ndo natakiwa nionekane zaidi kuliko kitu ambacho kiko nyuma. Hata kama kuna watu wawili watatu wamejipanga mbele yangu, lakini ikiwa mimi ndo nimekusudiwa kuonekana, maana yake kamera yenye auto detection maana yake ina uwezo wa kuchagua kipaumbele cha ambacho wewe mtengeneza video ama mpiga picha unakuwa umezamilia. Nje na hapo inaweza ikaselect ama ikakuoneshea kitu ambacho ukuzamilia kukiweka. Kwa hivyo hakikisha unapata kamera yenye auto detection, na lakini pia iwe ni kamera ambayo inaweza kupata ni auto ama faster, iweze kufanya kwa haraka, isichelewe, isiwe ya kuchelewa. Ikiwa ya kuchelewa, maana yake utapitwa na matukio. Jambo jingine la tano, iweze kukupa muunganiko ama connectivity, kwamba hiyo kamera yako iweze kukubali. Manake hapa nazungumzia kwa habari ya kamera ambazo zinaweza zikafanya vizuri kwenye live streaming. Manake iwe ni kamera ambayo inaweza kufanya muunganiko, ikakupa muunganiko mzuri baina ya kamera yako pamoja na vifaa vingine unavyovitumia kwa ajili ya live streaming ama kurekodi vipindi vyako. Kwa hivyo hakikisha hiyo kamera yako iweze kukupa mfumo au iweze kukuruhusu uweze kuiunganisha, kwamba iweze kuingia kwa njia aidha ni kwa HDMI, iweze kuingia kwa Wi-Fi ama iingie kwa USB. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia inakupa ni option gani. Isiwe ni kamera ambayo haikupi option ama inakupa option ya kuitoa ile video, lakini ni option ambayo haifanyi kazi kwenye vifaa vyako. Maana yake itakuwa haina kazi kwako na haitaweza kukupa manufaa ambayo unayahitaji na hautaweza kufikia lengo lako. Lakini kingine, iweze kukupa mfumo wa sauti, kwamba iweze kuwa na audio input. Usitegemee sauti ya kwenye kamera moja kwa moja. Maana yake ikiweza kukupa mfumo wa kupokea sauti ya nje, maana yake utaweza kupata sauti za kipekee. Kwa mfano, mzungumzaji anaweza akawa yuko mbali na kamera, maana yake kwa mfano majukwaa ambayo yana protocol kali, yana protocol za hali ya juu, maana yake kwamba hauruhusiwi hata kuweza kupanda pale. Ni kwa mfano ni protocol pengine za watumishi. Kuna baadhi ya madhabahu ama madhabahu za dini kadhaa ambazo utaratibu wa kufika pale mtu wa kawaida hauruhusiwi kupanda pale ama kusogea. Kwa hivyo itakugharimu, maana yake hautaweza kuipata kwa uzuri ule mfumo wa sauti au sauti yake hautaweza kuipata vizuri. Maana yake njia pekee ambayo utaitumia ni kuweka mic kwenye podium ya mzungumzaji na akizungumza utaweza kuipata. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba nitategemea kutumia sauti za speaker, lakini zile sauti za speaker zinakuwa sio clear na zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ikiwa na option ya kukuruhusu uweze kupokea mfumo wa sauti, maana yake itakubali kupokea sauti kutoka kwenye either kwa DJ ama sound engineer ama moja kwa moja kwa mzungumzaji kupitia ile mic, na utaweza kuipokea na utaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hakikisha inakupa Inakupa mfumo mzuri wa sauti. Lakini kitu kingine, iweze kukupa mfumo wa betri, iweze kukaa na betri kwa muda mrefu. Iweze kukaa na mfumo wa betri kwa muda mrefu kwa namna gani? Aidha ikupe nafasi ya kupokea kebo ambayo inaweza ikaleta umeme. Hususan maana yake live streaming ni swala ambalo kamera haitaki kuzima, kamera zako hazitaki kuzima, maana yake zinapozima maana yake unatoka hewani. Zitakuwa ikae na moto muda wote imewaka. Kwa hiyo kamera ambayo unaichagua kwa ajili ya live streaming, hakikisha kwamba iwe ni kamera ambayo inaweza kupokea umeme na iweze kufanya kazi kwa kipindi chote ambacho utahitaji kufanya. Kama haitaweza kufanya hivyo, basi uhakikishe uwe na kamera ya ziada, ama iwe ni kamera ambayo inaweza kuwa na mabetri mengi au inakupa option ya kuweka mabetri mengi ambayo unaweza ukabadilisha, na uwe na kamera nyingine pia ya ziada kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini ili kuepuka hiyo changamoto, ikiwa ndio unaanza, hakikisha uipate hiyo kamera kwa mara ya kwanza ambayo inakupa hiyo nafasi na huo uwanda wa kuweza kupokea umeme na iweze kukaa na umeme kwa muda mrefu wakati wewe unafanya kazi yako. Na kitu kingine tunasema lazima ikupe video ambayo haina maandishi na haina maneno mengine au michoro ama icon zozote. Tunasema iwe na clean video output, ikupe huyo nafasi, ama clean HDMI kama inatoa kwa njia ya HDMI. Maana yake ni nini? Njia rahisi ya wewe kuweza kuipokea hii video na kuweza kuitumia kwa matumizi ya kumuonesha mtazamaji wako wakati unatengeneza kipindi chako ama unafanya podcast yako. Kwa hivyo zingatia hilo, ihakikishe uikague, uiangalie, je, katika output yake inatoa clean output ama kuna vitu inaweka. Kama kuna vitu inaweka, maana yake hiyo haifai kwa ajili ya live streaming. Na kitu kingine lazima uzingatie lens. Lazima ikupe iwe na lens ambayo inakupa picha nzuri. Iwe na lenzi nzuri ambayo kwa upande wa DSLR, maana yake DSLR na mirrorless, maana yake ambazo zinakubali kubadilisha lens, iwe na walau na aperture ambayo inaweza kupokea mwanga. Aperture ni nini? Ukitaka kuelewa zaidi kuhusiana na aperture, ukitembelea video yangu kwenye YouTube ambayo inaelezea kwa kina kuhusiana na vipengele unavyotakiwa kuvizingatia wakati unafanya ama unataka kuseti kamera yako, utaipata kule. Lakini kwa ufupi, aperture ni tundu kwenye lenzi ambalo linaleta mwanga kwenye kamera yako. Kwa hivyo sasa hilo tundu, ukitaka kuelewa zaidi ukitembelea kule utaelewa kwa upana zaidi. Kwa hiyo maana yake inaruhusu ama inakubali kupokea mwanga mwingi na inaweza ikakupa picha nzuri. Kwa hiyo ikague lens yako iangalie. Kwa hiyo kama ni kamera iliyotumika, maana yake hakikisha unazingatia hicho kigezo na ili uweze kupata picha nzuri. Kipengele cha mwisho kabisa, iwe ni kamera ambayo ni rahisi kuitumia kwako wewe ambaye unahitaji. Maana yake ununue kamera ambayo unaweza kuimudu. Maana yake tofauti na hapo, ukinunua kamera ambayo ni ngumu kuitumia au inahitaji maelekezo mengi sana, maana yake au wewe itakuwa ni ngumu kwako kuitumia, maana yake uelewe kwamba itakugharimu. Utakuwa na kifaa ambacho kupata picha nzuri maana yake itakugharimu. Ama ununue kamera ambayo unaweza ukapata mahala sahihi pa wewe kusaidikika kuweza kuijua ama kuimudu ile kamera yako. Na kwa uzuri zaidi kwamba sasa hivi mtandaoni kamera yoyote ama kifaa chochote unapokipata, ukiingiza taarifa zake unaweza ukapewa na ukaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na hicho kifaa na ukaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo zingatia haya mambo ya msingi ili uweze kununua ama kupata kamera yako na uweze kuwa mtu ambaye unatengeneza video zako na vipindi vyako kwa ubora na kwa kiwango cha kipekee. Kutoka Tupe Production, mimi ni Kawiza.